Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limetoa onyo kali kwa watu wote wanaobadilisha mifumo ya magari na pikipiki na kuifanya kuwa kero kwa wananchi kutokana na miungurumo ya vyombo hivyo kupiga kelele na kuzua taharuki pindi vyombo hivyo vya moto vinapotumika. Kamanda ameongeza kwa kusema jeshi hilo linaendelea na operesheni za usalama barabarani na mpaka sasa wanawashikilia watu wawili wanaohusika kukiuka sheria za usalama barabarani kwa kuweka mifumo kwenye magari yao ambayo inasababisha kelele wawapo barabarani. Huyu hapa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari.
Siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu, ilikuwa ni majira ya saa 1 za jioni katika wilaya ya Ilemela. Wananchi walianza kutoa taarifa za kusikika kwa magari ambayo yanaendeshwa kwa mwendo wa kasi katika hiyo barabara ya kutoka Nyamagana kuelekea uwanja wa ndege. Magari yalikuwa yakiendeshwa mwendo wa kasi, lakini pia yalikuwa yakitoa mungurumo wenye kushtua jamii, watu wakashindwa kutofautisha kati ya milipuko na mungurumo wa kawaida wa gari. Kupitia tukio hilo watu wengine walipata taharuki kubwa, kwa sababu haya magari yalikuwa yakitoa mingurumo mikubwa inayoashiria kama kuna kitu kimelipuka. Na kutokana na taharuki hiyo, wananchi wengi walipiga simu kwa jeshi la polisi na sisi tukaamua kufanya ufuatiliaji. Katika ufuatiliaji wetu, askari wa kikosi cha usalama barabarani waliweza kubaini kwamba magari hayo yalikuwa kweli yakitembea kwenye hiyo barabara. Na baada ya kuwafukuza au madereva nayo magari yalikwenda kufichwa katika hoteli ambayo inaitwa Tunza. Wakatelekeza magari pale, wakaingia ndani wakajificha. Lakini jeshi la polisi kwa kutambua kabisa kwamba kile walichokifanya ni kosa kwa mujibu wa sheria, walikamata yale magari na kuyaleta kituo cha polisi. Hatimaye madereva walikuwa wakiendesha magari wakaamua kujisalimisha siku ya jana asubuhi. Sasa magari hayo tumeyakamata. Magari hayo ni namba T 861 DVQ, hii ni Toyota Forester. Nyingine ni namba T 83 EBD, na yenyewe ni Toyota Forester. Madereva ambao walikuwa wakiendesha magari, wa kwanza anaitwa John Misana, huyu ana umri wa miaka 25, ni mfanyabiashara. Mwingine anaitwa Jackson Henry, huyu ana umri wa miaka 29, naye anafanya shughuli zake binafsi za ujasiriamali. Sasa kitendo cha kuendesha magari ambayo yamewekewa modification, yamefanyiwa modification kwa lengo la kuleta miungurumo ambayo inastua jamii, tofauti na muundo wa gari ulivyokuwa tangu hapo awali. Ukitumia magari hayo kwa lengo hilo na yakaleta usumbufu kwenye jamii, unakuwa umefanya kosa kinyume na kifungu namba 39 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya usalama barabarani, kanuni na taratibu zake. Kwa hiyo hawa wamekiuka sheria hiyo, lakini pia wanakuwa katika kufanya hivyo wanaleta usumbufu kwa watu na kuvichanganya vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo kazi yetu ni kufuatilia matukio mbalimbali ya milipuko. Manake yanavyonguruma huwezi kutofautisha mungurumo wa mabomu au pengine risasi na mingurumo ya gari. Kwa hiyo hata tukio lote la kihalifu likitendeka, wananchi wanaweza wakadhani kwamba ni mingurumo ya gari, kumbe ni tukio la kihalifu linaendelea, wakashindwa kutoa taarifa sahihi kwa jeshi la polisi. Kwa hiyo sisi tumeamua kuwakamata ili tuchukue hatua kwa mujibu wa sheria hizo nilizosema, kwa sababu hii tabia imekuwa ikiendelea. Nichukue nafasi hii kuwatahadharisha watumiaji wa magari, watumiaji wa pikipiki, hivi vyombo vya moto ambao wamekuwa na tabia ya kuweka vifaa katika vyombo vyao hivyo vya moto vinapotembea barabarani na kusababisha milipuko ambayo nimeieleza, ambayo haitakiwi kuwepo katika jiji la Mwanza. Nasema kwamba watu wao waache tabia hiyo mara moja.